Naam, natumai popote pale unaponitazama mzima na karibu katika makala yangu ya Hii ni Kweli. Na leo nataka kuzungumzia kuhusu historia ya gloves katika mchezo wa soka. Gloves hutumika sana magolkipa, na kama ujuavyo ni kwamba magolkipa wengi wanapenda kutumia gloves kwa sababu ya kuweza kupunguza kasi ya mpira wanapoudaka. Kwa hivyo zile gloves huwa wanazitumia, zinawasaidia pakubwa. Kwa hivyo katika mchezo wa soka hususan hawa magolkipa, kuna goalkeeper ambaye ndiye alikuwa wa kwanza kuvaa gloves katika historia ya mchezo wa soka. Maana miaka ya nyuma magolkipa walikuwa hawavai gloves, na sheria ilikuwa inawaruhusu wanaweza kudaka ama kucheza bila kutumia gloves. Lakini goalkeeper anaitwa Amadeo Carrizo. Amadeo Carrizo ni raia wa Argentina na yeye ndio goalkeeper wa kwanza kuvaa gloves katika mchezo wa soka. Na gloves hizi alianza kuzivaa mwaka wa 1948, na wakati huo alikuwa anachezea klabu yake ya River Plate kule nchini Argentina. Klabu ya River Plate ndio klabu ambayo ilimpatia mafanikio makubwa goalkeeper huyu wa zamani wa timu ya taifa ya Argentina. Amadeo Carrizo alicheza soka kwa muda wa miaka 25 na alichezea timu yake ya taifa ya Argentina katika mechi 20 na alicheza katika muda wa miaka 10. Alicheza soka katika miaka ya 40 hadi miaka ya 70. Hawa magolikipa ambao wanavaa gloves sasa hivi walitanguliwa na Amadeo Carrizo ambaye ndio goalkeeper wa kwanza kuvaa gloves katika historia ya mchezo wa soka, na alivaa gloves hizo mwaka wa 1948. Lakini gloves za goalkeeper zilitengenezwa kwa mara ya kwanza mwaka wa 1885 na kampuni moja kule nchini Uingereza iliyojulikana kwa jina la William Sykes. William Sykes ndo kampuni ambayo ilitengeneza gloves za magolkipa, lakini zilianza kuvaliwa kwa mara ya kwanza miaka 63 baadaye, yaani mwaka wa 1948 na huyu goalkeeper wa Argentina Amadeo Carrizo. Lakini licha kwamba Amadeo Carrizo ndiye alikuwa goalkeeper wa kwanza kuweza kuvaa gloves katika historia ya mchezo wa soka, kuna historia moja ambayo huyu goalkeeper pia aliweza kuiweka katika mchezo wa soka kama goalkeeper. Kumbuka miaka ya nyuma magolkipa walikuwa hawawezi kupiga goal kick. Zile goal kick zilikuwa zinapigwa na wale walinzi ama madefender, beki wa kushoto, beki wa kulia ama beki wa kati. Lakini Amadeo Carrizo ndo alikuwa goalkeeper wa kwanza katika historia ya mchezo wa soka kama goalkeeper kupiga zile goal kick. Na historia nyingine ambayo goalkeeper aliweka Amadeo Carrizo ni ile ya kutoka nje ya eneo la hatari, yani eneo lile la 18 ambapo magolkipa wengi miaka ya nyuma walikuwa haruhusiwi kutoka, wao ukitoka ni hatari. Lakini goalkeeper huyu Amadeo Carrizo akaweka historia ya kuwa goalkeeper wa kwanza kutoka nje ya lile eneo la hatari na kwenda kuzuia mashambulizi ama kupokea mpira na kupeana pasi kwa mchezaji mwenzake. Kwa hivyo aliweka historia tatu: kuwa goalkeeper kwanza kuvaa gloves, akawa goalkeeper kwanza kupiga goal kick na akawa goalkeeper wa kwanza kutoka nje ya eneo la hatari. Amadeo Carrizo alizaliwa tarehe 12 mwezi wa sita mwaka wa 1926 katika mji wa Rufino kule nchini Argentina, na alifariki katika mji wa Buenos Aires akiwa na umri wa miaka 93. Alifariki akiwa na umri huo tarehe 20 mwezi wa tatu mwaka 2020. Huyo ndio Amadeo Carrizo ambaye alicheza kwa muda wa miaka 25. Asante sana kwa kunisikiliza. Wewe endelea kutazama channel zangu hizi za makala ya Hii ni Kweli. Mimi ni Mpuliza Kipenga Anthony Aroshee.